Lucas? Vipi? Nimekutafuta kwa muda mwingi sana. Nilikuwa sikupati hewani. Mbona hivi? Una tatizo gani?
Meneja, nafikiri nguo zangu zinajielezea. Kwa ambayo nimekutana nayo ni kama story ya movie ambayo nikikuhadisia utaenjoy.
Pole sana. Leo nimejifunza kitu kikubwa sana katika maisha yangu. Nimekusubiri sana. Tena kwa hasira na matusi. Mpaka nikawa nakuhisi vibaya. Imefika hatua ambayo kazi yako nimempa mtu mwingine. Ila pole sana. Nisamehe sana ndugu yangu.
Lucas, mbona hivi? Imekuwaje? Na huku unafuata nini? Eh?
Hata nikikuhadisia hauwezi kunielewa chochote, lakini tu kikubwa naomba unisaidie nipate nauli tunaweza kufika nyumbani.
Lucas, mimi hapa sina hata mia. Yaani hata senti 10 sina. Si unanielewa ndugu yangu? Ila pole. Mimi kuna sehemu nafuatilia hela yangu kwa haraka sana huko mbele. Kwa hiyo nikirudi nikikuta stendi nitakulipia.
Sawa.
Basi pole sana.
Kama sio wewe, mimi nisingekuwa hapa sasa hivi.
Sogea nikumwage ubongo. Sogea. Wewe sio muhimu sana kuliko wenzio. Na wala sijali kwa wote uliokukuta. Kila mtu ana matatizo yake. Usifanye kama una matatizo makubwa sana kuliko wenzako.
Matatizo yangu mimi ni makubwa.
Sio makubwa.
Makubwa. Mimi nategemewa na familia. Kazi ndio ilikuwa kimbilio langu. Nimepoteza kwa sababu yako wewe, umeniibia.
Sijali, hata mimi niliibiwa. Niliibiwa nilichotafuta kwa jasho na damu yangu. Familia. Nimeumia kwa ajili ya familia yangu. Sijawahi kufikiria kuchukua cha mtu mimi. Malipo ya mama yangu yako wapi? Malengo yangu na mke wangu yako wapi? Yaani kirahisi rahisi tu mtu anachukua cha mtu. Leo hii nipo katikati ya kumkosa mtoto au mke. Unategemea nini? Au ningefanya nini? Ilibaki kidogo tu nimuokoe mke wangu. Kidogo tu. Yale yale yamejirudia tena.
Nini kilitokea?
Mwizi ni mtu mbaya sana. Nilikuwa nazo hapa. Hapa hapa. Kwenye begi jeusi.
Mimi hapa sina hata mia. Yaani hata senti 10 sina. Si unanielewa ndugu yangu?
Huyo aliyekuibia alikuwa na ndevu nyingi na kofia.
Unamjua?
Nafikiri naweza nikakusaidia.
Labda mnione. La sivyo sitoi kitu.
Nisikilize, nakuomba tafadhali mpatie hizo pesa. Anaweza kufanya kweli. Niamini, niamini.
Ndio alivyokudanganya hivyo, sio? Hizi sio pesa zake.
Unasemaje?
Wote tunaiba.
Subiri, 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 subiri. Hebu tufanye kama tulivyokubaliana.
Unanipotezea muda.
Subiri, mimi ninalo suluhisho. Hizo pesa ulizonazo zilikuwa ni kwa ajili ya matibabu ya mke wake, lakini kwa sababu nyinyi wote mmeiba, kwa nini msigawane nusu nusu?
Yaani ninavyokusikia unaongea ni sawa unaniambia kwamba boti langu limepata ajali, na wakati mimi na tunaishi jangwani. Alafu mimi naweza vipi kuanza kumwamini binadamu wakati watu wenyewe hawaaminiani tena? Sikiliza nikwambie kaka, nilipoteza kazi yangu kwa kupata losi ya 2000. 2000 tu. Mzee wangu, tusameane tu. Mimi ndio sehemu ya maisha yangu baba.
Toka! Toka, toka! Nishakwambia toka hapa, sikusikii chochote hapa. Msiniambie kitu chochote.
Mzee wangu.
Sitaki tena unanifilisi duka langu mimi.
Baba, mimi hapa ndo napategemea mzee wangu.
Angalia, shoti hii shilingi 2000 hapa.
Nakupa haki ya Mungu. Mimi sijachukua hiyo pesa mzee.
Nakwambiaje? Sitaki kusikia chochote.
Na sikuiba mimi, lakini bosi wangu hakuniamini hata kidogo. Sasa vipi leo unaanza kumwamini tu mtu? Yeye nani? Sikiliza kaka. Hapa upati kitu. Ni kama unaupaka upepo rangi. Kila mmoja na matatizo yake.
Tunapotezana muda kifarafara. Asante kwa msaada wako.